Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefufuka. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku ya kufufuka, tunapokumbuka kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Kwa kufufuka kwa Yesu sisi tunapata matumaini katika ulimwengu huu kwamba kifo hakina nguvu, nguvu za mauti na kuzimu hazimuwezi. Na kwa kufufuka kwake tunapewa wajibu wa kuendelea kuihubiri habari njema ya kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kipekee Yesu Kristo anapomwambia Tomaso, heri wanaoamini pasipo kuona, huo ndio ujumbe wetu. Maana Tomaso alikuwa na mashaka kwamba lazima aone, aguse, ahakikishe kwenye kovu pale alipochomwa mkuki ndipo aweze kuamini. Na Yesu alitaka kufuta imani ile, maana kama kanisa lingeendelea na imani ile tusingekuwa na watu wanaoamini sasa. Maana Yesu Kristo alishapaa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Lakini Yesu akitaka kuijenga imani ya vizazi vingi vijavyo, alikaza jambo hili, heri wanaoamini pasipo kuona, kwa sababu hata wasiponiona miaka ijayo, imani iendelee. Huu ujumbe wetu sisi wa Kristo, kuchukua wajibu wetu huu wa kumtangaza Yesu Kristo aliyefufuka kwa watu wote. Na tutamtangaza Yesu Kristo kwa njia ya matendo yetu, kuanzia kwenye familia zetu, mahali pa kazi, popote ulipo kama Mkristo, endelea kuihubiri habari njema ya kufufuka kwa Yesu Kristo kwa njia ya matendo mema unayoishi, kwa njia ya kutenda yale yampendezayo Mungu, kukataa uovu, kukataa ukatili wa kila aina, kukataa mafundisho potofu, kukataa yale ambayo yana itikadi zisizofanana na itikadi ya neno la Mungu. Hayo ndio ambayo yatamweka Yesu mbele siku zote, kwamba tunamtangaza Kristo aliyefufuka. Tunawatakia wote baraka za Mungu katika utumishi wetu. Lakini sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, katika ujumbe wetu tunahimizana katika kulipa deni la dayosisi hii. Dayosisi hii inadaiwa fedha nyingi, na hivyo Wakristo mmoja mmoja wanaendelea kuchangia. Tumeendelea kuwapongeza wenzetu ambao wamevuka hata kiwango kile walichokadiriwa kuchanga katika mwaka huu. Nawatakia na wengine wote, kila mmoja katika miezi hii arudi kwa upya kuchangia deni hili, ili mwaka ujao kama tulivyokubaliana katika vikao vya dayosisi hii tuweze kulimaliza deni hili. Mungu atubariki sisi sote sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu leo katika usharika wetu wa Soni, mtaa wa Soni Center, tumepata kufanya ibada ya siku ya pili ya kufufuka kwake Yesu Kristo pamoja na Mhashamu Baba Askofu. Lakini pamoja na mambo mengine aliyozungumzia kuhusiana na deni letu la dayosisi, lakini amekaza sana katika somo kwamba ni heri yule asiyeona akaamini. Na tulio wengi sisi ni kile kizazi ambacho hakikuona lakini kimeamini. Mungu azidi kutujalia sana tuishi na huyu Yesu mfufuka ambaye amefufuka katika miili yetu, amefufuka katika mioyo yetu. Tuachane na mambo mabaya ambayo yanazidi kumuumiza, tutende mambo ambayo yale yanayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukiishi kwa neema hiyo na imani hiyo, basi tuna uhakika mkubwa sana wa kufanikiwa katika maisha yetu, kwani tutaendelea kupata baraka, tutaendelea kupata kwa neema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vizuri sisi sote na wale ambao wananisikiliza kumtegemea na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na mshindi wa ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu Kristo tuna tumaini kubwa, kwa sababu kaburi liko wazi. Mungu atutangulie, Mungu atubariki. Kama neno la mwaka huu linavyosema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, ili tuzidi kubarikiwa na wala shetani asituchanganye. Asanteni kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Hilda Tulo Chagi, lakini ninamshukuru Mungu amenipa nafasi ya kutumika katika usharika wa Soni na kipekee katika Pasaka hii ya siku hii ya pili, siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia mwana wake Yesu Kristo ambaye amefufuka kwa ushindi, na leo Jumatatu ametupa kutembea naye. Ni uhakika tunapaswa kuamini kwamba Kristo Yesu amefufuka na ametushindia mauti na kifo.
Na sisi tunatembea kifua mbele kwa ujasiri, maana Yesu Kristo amefufuka. Ni waombe wa Tanzania, ni waombe hata wana Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini pia na KKKT nzima, Wakristo wote tumwamini huyu Yesu Kristo ambaye amefufuka na ametushindia katikati ya maisha yetu. Lakini kipekee tuendelee kuziombea kazi za dayosisi, tuendelee kumwombea Baba Mhashamu, Baba Askofu kwa ajili ya maendeleo ya dayosisi yetu. Kipekee ni waombe na Watanzania tuishi kwa amani, tupendane, tuendelee kumwombea na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuitenda kazi kama ambavyo ametumwa na Mungu mwenyewe, kwamba nchi yetu iendelee kuwa na amani, tukemee vitendo viovu, tukemee tabia mbaya, lakini kwa neema yake Yesu Kristo ametupa kushinda, na sisi tunaamini ya kwamba tutaendelea kuishi katika ushindi huo. Niwatakie Jumatatu njema ya Pasaka, tuendelee kutembea na huyu Yesu Kristo aliyefufuka kwa ajili yetu. Amen.